Kukumbushe tu kwamba miongoni mwa watu ambao walishiriki kwa kiasi kikubwa sana kuandaa pambano kati ya DullaMbabe na TwahaKiduku ni Azam Media, lakini pamoja na watu wengine ambao waliandaa pambano hilo, nikukumbushe kwamba wakati huo pambano hilo linaandaliwa, kulikuwa kuna vitu vingi sana vimetangazwa pamoja na zawadi na mambo mengine. Miongoni mwa zawadi ambazo zilitangazwa kati ya pambano hilo ilikuwa ni zawadi ya gari aina ya Crown ambayo alipewa mshindi TwahaKiduku na kutinga nayo Morogoro mara tu baada ya kushinda pambano hilo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pengine ulikuwa hauvifahamu ni kwamba miongoni mwa watu ambao wametoa zawadi hiyo nitakuwa nao hapa kuzungumza naye mawili matatu na anajiunga naye muda huu. Karibu. Tuko vizuri?
Fresh kabisa.
Karibu sana bana.
Asante sana.
Umependeza.
Asante. How are you?
I'm good. How about you?
Good, good.
Haya bana. Naungana muda huu na Basilisa Biseko. Yeye ni mtaalamu wa masoko kutoka Jan International. Sasa Jan International ndio kampuni ambayo ilitoa zawadi ya gari wakati wa pambano lile lilivyomalizika. Na kama unavyomwona huyu ni TwahaKiduku, siku ambayo amekuja kuchukua gari lake hapa hapa katika studio za Azam TV alipokutana na mashabiki zake, na gari baada ya kukabidhiwa ndio hiyo hapa ikawa inaondoka kuelekea Morogoro. Lakini waliomkabidhi ni Jan International, ndio walitoa zawadi hiyo ya gari. Watatuambia ni kwa nini waliona watoe zawadi ya gari na wana mipango gani mingine kwenye michezo siku ambazo zinafuata. Karibu sana Basilisa.
Asante sana.
Nimekuambia umependeza, mtazamaji pengine hakuona, lakini hivi alivyokuona bila shaka ameona kwamba umependeza. Mpaka unaonekana mrefu kuliko mimi. Lakini najua ni high heels, sio mrefu kihivyo.
Ni mrefu lakini kwa ujumla pia ni mrefu, sio mfupi.
Haya bana. Pengine tuanzie hapa Basilisa. Nyinyi kama Jan International mliona nini mpaka kutia Crown kwenye pambano la Dulla na TwahaKiduku?
Unajua kwenye mashindano yoyote huwa nasema kwamba lazima uweke kitu ambacho kitamfanya mtu ataweza kupata ari zaidi ya yeye kutaka kushiriki. Kwa hiyo tulivyopata ile proposal kutoka kwa waandaaji wa shindano, tukai-evaluate sisi kama Jan, nafanya on behalf of Jan as their marketing consultant. Kwa hiyo tukai-evaluate tukaona kwamba ina thamani ambayo kwamba tukiweka gari litakuwa tu si shindano la ngumi, lakini mtu atajua kwamba anaondoka na kitu ambacho ni kizuri, ni kikubwa, kina thamani. Kwa hiyo ndo maana sisi kama Jan tukaweza kuweka ile gari kwamba mwenye bahati yake na atakayeonyesha uwezo zaidi abebe gari yake aondoke nayo.
Au sio?
Kwa hiyo ilikuwa kitu kikubwa ni kwamba sisi ni wauzaji wa magari, tunafanya importation ya magari, basi acha tuweke gari ambayo mtu ataweza kuionea thamani yake na ataweza kuondoka nayo.
Kutoka nje. Umeenda kwa vile sisi ni wauzaji wa magari, tunafanya operation za magari, kwa acha tutoe gari.
Yeah.
Haya bana, watu wengi walikuwa hawafahamu pengine thamani ya gari aliyokuwa amepewa. Is it possible mkaizungumzia? Hapana. Haya bana, tuko vizuri. Pengine kuna ni gari ya thamani, of course.
Lakini ni gari ya thamani. Yes.
Crown mpaka tunamuita Crown mtoa roho.
Yeah. Yeah.
Magari ya vijana haya.
Yeah. Ni gari nzuri, ni gari imara, ni gari ambayo tutaitumia kwa muda mrefu, ni gari ambayo kwangu mimi binafsi ni one of my best.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni gari nzuri.
Kwa ulikuwa unatoa zawadi ambayo hata wewe mwenyewe pia unaona ya that's nice.
Ukitoa kitu siku zote toa kitu ambacho unaweza ukakitumia. Kwa hiyo sisi tulitoa gari ambayo mimi kama part ya Jan au hata wewe, mtu yoyote anaweza akaitumia. Kwa hiyo tulitoa kitu ambacho ni cha thamani sana.
Tuko vizuri. Basilisa, bila shaka kuna mengi ambayo mnayafanya.
Yeah.
But tell us about marathon ambazo pia mna mpango wa kusponsor na kutia magari mengine.
Tunapokea proposal nyingi. Binafsi nikiwa nazifanyia tathmini kuangalia kwamba ushiriki wetu unakuwaje katika hizo. Kwa hiyo chochote tunachokipokea sisi tunakifanyia tathmini, alafu tunakiangalia, je, kina umuhimu wa sisi kuwa part ya hichi kitu. Kwamba mfano tunapokea, kuna wao wanaoandaa Ocean City Marathon, si ndio, ambao pia tumepartner, tumeahidi kutoa magari mawili, paso mbili, mshindi wa kike na mshindi wa kiume. Kwa hiyo sisi
Paso mtaua watu, watu watakimbizana wakati wa upepo huko hatari.
alafu ni kilomita 21 tu, kwa hiyo we believe kwamba watu watakimbia sana. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwamba kitu tunachokileta kinahusisha vipi kwenye jamii, kwa sababu pia tunavyotoa magari it's part of us giving back to the community. Jamii yetu tunayoizunguka ndo wateja wetu, ndo watu ambao wanatuungisha. Kwa hiyo tunachokipata pia lazima tukirudishe kwao kwa kiwango fulani. Kwa hiyo ukiangalia kama hizi mbio zinazotarajiwa kufanyika Oktoba 3 ambazo zinaitwa Oceanic City Marathon, lengo lao ni zuri, lengo lao ni kusupport watoto kwa bima za afya. Kwa hiyo sisi pia tungeweza kusema kama Jan peke yetu tukachukua kiasi fulani tukaenda tukanunua, tukanunulia hawa watoto bima, lakini wao wameshalileta mbele yetu. Kwa hiyo sisi tukasema basi tuongeze chachu kwamba tutoe magari Watu tunajua participation yao itakuwa wengi zaidi kwa sababu watu wengi watataka kucompete kwa ajili ya gari. Japo lengo kubwa natamani watu wafanye kwa ajili ya kuweka tu miili yao sawa.
Sasa umeweka gari Basilisa alafu unatuambia tuweke mili sawa. Mimi mwenyewe kilo 21 mwenyewe napiga, kwa hiyo usije ukashangaa siku hiyo gari unanikabidhi mimi.
Karibu. Kwa hiyo tukaona tu kwamba kwa kozi wanayofanya ni kozi nzuri, kwa hiyo wacha na sisi tuwe part ya pale. Kwamba tusiwe unafanya tu biashara, lakini fanya biashara ambayo mwisho wa siku kuna kiasi fulani unakirudisha kwenye jamii. Jamii kutambue, jamii ione umuhimu wako, na hata basi mtu anavyo wewe ukiamua kuja kununua gari Jan, utakuja kwa sababu unajua kwamba part of kiasi nilichokipeleka iko siku kitarudi kwenye jamii husika na kitasaidia. Yeah.
Haya bana Basilisa, mimi nikushukuru sana na shukrani kwa kuungana nasi.
Karibu sana, tunawakaribisha sana. Tuko branches zetu, naomba nizitaje.
Yes.
Tuko Mwanza, tuna branch kubwa sana, kwa hiyo Lexon tunaihudumia kwa kupitia pale, lakini pia tuko Arusha, tunahudumia mikoa ya jirani pia. Tuko Dar es Salaam ambapo ndio branch mama. Na pia tunafungua Dodoma soon. Tunajua Dodoma ndio kila kitu sasa hivi, so soon tutakuwepo tuko Dodoma. Kwa hiyo ukitaka kufanya chochote, ukiwaza kununua gari, ukiwaza vitu vingi kuhusiana na usafiri, waza Jan. Lakini pia tunakaribisha proposal, tunapokea, tutazitathmini, tukiona kitu kinahusiana na sisi na kina thamani, tutakifanyia kazi na tutakupa ushirikiano.
Haya bana, sema bana, kabla sijamaliza na Basilisa hapa, wazungu wao wanaangalia basi. Basilisa ananipata mimi naonekana mfupi kwa inabidi. Eh bana, shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye Mbilinge za Michezo sehemu ya pili. Usiondoke, punde nitakuwa hapa. Karibu sana.
Asante sana.